Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Movie yetu lianze ile dindindi like action. Hashtag MimiNaMama. Movie yetu inaitwa MimiNaMama. Unaweza kuongea sauti yako ya upole ile kama unavyoongea na kwenye scene vile kwenye movie.
Sasa sinategemea naongea nini.
Ongea kuhusu labda nielezee kuhusu Big Chawa. Big Chawa inabidi ubadilike, umfuate Mwenyezi Mungu.
Big Chawa, mfuata Mwenyezi Mungu anavyotaka na sheria zake, utaishi kwa amani sana duniani.
Cut! Director ndo mimi sasa. Sina badilika. Wewe ni mke wa Big Chawa na mimi ndio mume. Ongea kama ulivyokuwa unaongea na mpetipeti vile Dr. Chen. Action.
Hamna. Siwezi kuongea hivyo sasa hivi bwana.
Jamani eti bwana. What a day cousin. Nora kwa mara nyingine tena featuring Big Chawa. Nimefurahi sana mara ya mwisho tukutana kwenye birthday ya Uwoya pale King Solomon. Watu wangu wakakuamini kama Nora aka Nora Dr. Chen, Nora Kaole, Nora mwigizaji, Nora mpole, Nora mzuri, Nora mwenye mwaya, Nora mwenye smile. Kama bado yupo hakuamini kabisa.
Waambie nipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitaendelea kuwepo mpaka hapo atapotaka mwenyewe.
Kazi ni kama mjui Nora ni mwigizaji ambaye miaka ya nyuma wewe ndio star kwanza wa kike, yani kuwa ndio mimi nadhani wewe ndio TZ Sweetheart miaka ile. Ulikuwa unaonekana kwenye TV, ITV, Kaole, alafu ulikuwa na mashabiki wengi. Hasa makazini bro wangu alikuwa anapenda unavyoongea vile Nora. Sasa ni mwaka wangapi hivi upo kwenye sanaa?
Tangu mwaka 2000.
So ni miaka mingi zaidi ya umri wa Gigy Money kwenye mziki, Amber Lulu kwenye mziki, Harmorapa kwenye kiki. Ndio.
Tunaweza tukasema hivyo labda.
Nora, sasa niambie, tuna hashtag yetu MimiNaMama. Wewe ni mama watu wangapi saizi?
Mmoja tu.
Hivi? Miaka yote ile Nora nimesikia umeolewa tangu miaka ile, kumbe mtoto mmoja.
Mmoja.
Anaitwa nani?
Nasir.
Nasri wa kiume, si ndio? Ana umri gani?
Au ni Junior. Sasa miaka 18.
Kumbe mtu mzima kabisa. Ah, umetisha Nora.
Anafikisha miaka 18.
Ah, na ashawisha kipaji fulani hivi.
Anapenda basket.
Wow, michezo ya ushuani ujue. Muda mrefu sana Nora upo sasa kama hivyo mama. Niambie challenge ya kuwa mama. So umempata Nasri ukiwa star kabisa wa kike, si ndio? Mabinti wengi wanaamini muda ule ndio ilibidi upige hela, uendelee kuslay slay. Kwa nini uliingia kwenye ndoa na ukawa na mtoto na familia?
Yeah, ni kweli mimi niliingia kwenye ndoa niko mdogo sana, ila kwa sababu mimi yani katika kukua kwangu huwa napenda sana utulivu. Yaani utulivu mimi ndo amani yangu. Kwa hiyo huwa nafanyaga vyovyote vile ili mradi nipate tu utulivu. Kwa hiyo ukija hivi utulivu nikiuona, yani hapa nitatulia, basi waga sipotezi hiyo chance.
Ah, kwa ile mambo ya picha picha ya kuslay na masponsor upende.
Mimi sio mambo yangu haya.
Na uzoefu kwenye ndoa hivyo kulea watoto umeupataje? Yani umejifunza nini kukaa na watoto?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza kitu kikubwa kabisa, mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka kiasi kwamba unatakiwa uiangalie kwa yani kuliko kitu chochote kile. Yaani uithamini, umpe mtoto malezi ambayo unatamani wewe mwenyewe kupewa.
Hivi ile ratiba za kulia watoto usiku, zile mtoto mdogo mtu analia akiwa mchanga, analia sana usiku ile. Watu wengine wana myth labda ni masuala fulani ya kiimani, wengine wana vitu vingi. Umejifunza ni kwa nini mtoto analia sana usiku?
Mtoto analia katika imani tunaamini kwamba mtoto anavozaliwa kwanza, anavolia inakupo ni nani, yani tayari pale anakupo kashapata nani ya shetani, kwa sababu unajua tunavoishi duniani tumeambiwa kuna shetani ambaye yupo Yeah.
Huo mtizamo wa kidini kama mama wa Kiislamu.
Yes.
Ehe.
Yaani duniani tumeambiwa kuna shetani ambaye yupo katika kuturaghai. Kwa hiyo mtoto anavozaliwa pale, kitu cha kwanza kabisa ni anakutana na shetani duniani.
Duniani.
Yaani anampa zile nani zake, yani kwamba udevu wake ule ana
Mashavu yake, mashavu kwamba bwana na michongo hii anampa michongo kwanza.
Ehe. Kwa hiyo tayari ndio maana pale mtoto analia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani zaidi, ila mimi nakielezea kwa juu juu.
Kiko deep sana.
Jamani, tuombee watoto wetu, si ndio?
Mwenyezi Mungu atusaidie vizazi vyetu.
Na wewe kama mama Nora, mwanao alikuwa analia sana usiku?
Kawaida hiyo ni kawaida kwa mtoto yoyote, lazima alie. Asipolia basi heri, lakini hiyo ni ipo tu.
Wazazi wengine kina mama wa Kiswahili wale labda mtaani wa kiimani wanaamini kwamba labda babu yake sijui hajampa baraka ndio maana analia sana usiku.
Hizo ni imani ambazo sio nzuri, kwa sababu imani ambazo hazimwelekei Mwenyezi Mungu moja kwa moja zinaingiza kwenye ushirikina. Sasa ndo unakuta watu wengi wanaingiza watoto wao kwenye ushirikina bado wadogo, kumvalisha sijui vitu gani vya nani vya kinga sijui nini.
Mkononi zile. Kisema kina mama wa siku hizi wa nani wa new school hawavalishi zile kama sijui herizi mkononi.
Ni kweli na ndo inavyotakiwa, mtoto usimvalishe vile vitu. We kama unaweza kusoma Korani, maneno ya Mwenyezi Mungu kwa imani yangu mimi. Ukimsomea mtoto anatulia, wala hapatwi na vitu vibaya.
Ah, Mama Nasri huyo.
Yeah.
Nora, una miss saizi kukaa kwenye TV mbele ya kamera hivi?
Kiukweli simisi kwa yale nilokuwa nayafanya.
Kweli? Mbona kuna vitu vizuri tu kabisa, mwigizaji positive kuliko waigizaji wengine wa Bongo Movie ambao labda unaona sini fulani hivi mshua mwenyewe hapendi.
Ni kweli nikopo, yani sisi tu ni kati ya waigizaji ambao tunafanya vitu vya kuelimisha nini, lakini sasa tunakuja kwenye upande labda wa mavazi nini, unakuta yani kimaadili unakuta sio nzuri. Japokuwa yani mtu mwingine akitizama kwa jicho la kawaida anaweza kujua labda yale mavazi ni mazuri, lakini kwa katika imani yetu na mwongozo wa dini sio mazuri.
Mama Nasri Nora, mwigizaji wa muda mrefu, wewe kitu gani mamako alikwambia unakikumbuka kizuri sana?
Mamangu yani mimi
Hapo niambie hicho hicho unachotaka kuniambia mwanzoni.
Okay. Tu nakumbuka mamangu aliniambia uki nani, yani usiharakie mambo. Nakumbuka zamani kulikuwa kuna Sheraton ambayo sasa hivi inaitwa nini? Inaitwa Hoteli
Hoteli ile. Ah, ile ya Ushwani Posta kwa my grandpa pale.
Posta.
Sasa sisi tumekulia mitaa ya hoteli ile kwa nyuma kule.
Sasa zamani, sasa hivi inaitwa nini?
Ndio, si ndo nani Serena?
Ya Serena. Usiharakie sana vitu. Angalia zamani kuna Sheraton, sasa hivi kuna Kilimanjaro.
Movenpick.
Kuna Movenpick. Yani hivyo alikuwa ananitolea mifano hiyo. Kwamba kila kitu kina wakati.
What mama bado yupo?
Yupo.
Na wewe unamcheck sasa hivi nini?
Yani haipiti wiki.
Na wimbo gani mzuri ambao unahisi uliimbwa kuhusu mama ni bora kufikishia mama yako?
Wimbo labda ni message yani tuseme. Lakini
Kuna message ulitumia ambayo inahusu mama.
Huwa yani nilimtumia tuseme sijui.
Ulimtumia mama yako eti ione. Hii ndio Nora kwenda kwa mama yake.
Ehe.
Basi naomba ujumbe huu afikie kina mama wote duniani.
Yeah, ngoja. Mangapi nilikuuzi ila haukuwahi kunichukia. Cha kulipa sina mama yangu. Kitu gani nitafanya kwa ajili yako mama yangu? Nakuombea kila la heri huko ulipo. Nakuombea uwe miongoni mwa walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Nakuombea pepo iwe makazi yako mama yangu.
Mtunzi anaonekana mama yake alifariki ndio alimwandikia hiyo mashairi.
Lakini inaweza kukufanya hata mtu ambaye, I mean mzazi ambaye yuko hai, kwa sababu uko uliko siku zote sisi tukishakuwa watu wazima unakuta uko mbali na mama. Kwa hiyo uko uliko, yani popote alipo.
Da.
Yeah.
MimiNaMama.
Mama, ninakupenda sana. Mama, ninakujali mwanao.
BigChawa ni kukundie.
Jamani.
Kazi usintaji.
Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet.